Mawe. Ikiwa hii ni siku ya pili ya maandamano ya upinzani. Kutoka Kibra tunaelekea kwa mwandishi wetu Seth Olale ambaye yuko katika mtaa wa Mathare. Hali ikoje eneo la Mathare, Olale?
Naam, asante sana Babu. Maafisa wa usalama wanazidi tu kuwazuia wale waandamanaji kutoka mtaa huu wa Mathare, hasa kutoka eneo hili la namba 10 ama ukitaka inajulikana kama area namba 10. Na hapo awali tu, na kama unavyoweza kutazama tu kule mle chini kuna bado moshi kutokana na vitoa machozi. Polisi wamekuwa wakishika doria hapa wakiwazuia wale waandamanaji wasiweze kufika hadi hapa katika barabara kuu ya Juja ambayo inatoka katika eneo la Dandora hadi kule katika eneo la Pangani. Kwa hivyo hapa ndipo rabsha ama vuta ni kuvute kati ya walinda usalama na vile vile waandamanaji imekuwa ikishuhudiwa eneo hili, na kama unavyoweza tu kuona kwa mbali ni kwamba waandamanaji hapo awali waliweza kutupa mawe, walikuwa na watupia maafisa usalama mawe ambao walikuwa wamefika hapa. Vile vile wameweza tu kuziba barabara hii na kuweza kuizuia kwa kuwasha gurudumu ya magari na vile vile kuweka mawe barabarani. Lakini hivi sasa ni kwamba waafisa wa usalama hasa wale kutoka kitengo maalum cha GSU wameweza tu kuwatawanya na kuwaweza kuwarudisha hadi kule chini. Kwa maana hapo awali walikuwa wanajaribu kuandamana na kukuja kufika katika barabara hii ambayo inalinganisha maeneo ya Pumwani, Eastleigh, Kamkunji, Mathare na vile vile Huruma hadi kule Dandora. Hapo awali tuliweza kuzuru uwanja wa Huruma ambao ni mmojawapo tu wa maeneo ambayo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ulikuwa umetangaza kwamba waandamanaji wataweza kukusanyika ili waweze kuanza maandamano ya leo, lakini katika uwanja huo wa Huruma, uwanja huo kufikia sasa umefungwa na hakuna shughuli yoyote inaendelea nje na ndani ya uwanja huo. Basi tu ikatufanya tuweze kuja hapa, manake tuliweza kusikiza na baadaye kushuhudia mvutano kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama. Shule katika maeneo hii, shule zimefunguliwa, lakini wanafunzi hapo awali walikuwa wanaweza tu kuandamana, walikuwa wanapelekwa shuleni wakiwa wanaandamana na wazazi na vile vile wale ambao wanawasimamia hadi katika shuleni hizo. Lakini tumepata habari kwamba shule hizo zitakuwa zinafunga mapema mwendo wa saa 8 alasiri hivi ama saa 9 ikienda sana, ili tu kuweza kuwapa wanafunzi nafasi ya kurejea nyumbani mapema, kwa sababu kufikia sasa kungali tu na hali.
Na ni mwandishi wetu Seth Olale. Inaonekana mawasiliano kati yetu na eneo hilo la Mathare sio mazuri sana. Ukumbuke leo ni siku ya pili ya maandamano ya upinzani. Angalau yanaonekana hadi sasa hayana nguvu sana kama yale ya jana.